Naomba unywe dawa, ujue kabisa kwamba hii dawa tumeipata kwa gharama.
Ndio kaka.
Sawa?
Kaka.
Naomba ujitahidi.
Apiti. Piti koni kaka.
Naomba unywe basi hata kidogo.
Kaka.
Sasa kama usipokunywa dawa utapona lini? Eh? Sikiliza kwanza, hebu kunywa kwanza dawa ndio ulale.
Unaniumiza.
Hebu.
Wenyewe
Bwana karibu. Yaani kwa staili hatukuoni.
mjomba. Vipi tena?
Rudi, rudi, rudi huku sasa, unakwenda wapi huko?
Ngoja basi, subiri basi kwanza mjomba, ngoja basi kwanza. Nini tatizo?
Huyu bwana ni mgonjwa sasa, miezi miwili.
Mjomba, mgonjwa ni miezi miwili uko naye ndani, hujampeleka hospitali na maana?
Ako hospitali nimeshampeleka na tumempima vipimo vyote, lakini hatujaona chochote mpaka sasa hizi. Na si hivyo tu, nimeshampeleka hadi kwa mtaalamu,
Lakini mafanikio hakuna.
ndio akanipa vidawa hivi vya gharama sana ujue.
Mjomba, haya mambo ya zamani haya. Yaani mtu kama umeshindwa kumpeleka hospitali unahangaika naye nyumbani mjomba.
Hospitali nimeshatoka na nimeshampeleka na nimeshamrudisha nyumbani mpaka saizi hapa.
Sikiliza nikueleshe kitu. Huyu mgonjwa yuko serious kweli kweli.
Najua.
Sasa mjomba, mimi nataka nikupe wazo. Nafikiri mke wangu unamkumbuka vizuri. Alikuwa na matatizo mazito zaidi ya haya, lakini nilimpeleka kwa mtumishi mmoja akamsaidia. Unampata Abosto Boso Malugaja, yeye anasaidia kwa lugha ya maombezi. Sasa ikiwezekana huyu tumpeleke kule mjomba, unasemaje?
Mjomba, nampataje huyo?
Yule anapatikana kiurahisi. Kama utakuwa uko tayari, mimi nitakupeleka, sina tatizo kabisa mjomba.
Nafikiri tungemuinua tu.
Tumpeleke. Tulia bana.
Ako aya.
Subiri wewe, utafika tu bwana.
Kaka.
Wewe.
Ako.
Hebu jitahidi basi.
Wewe. Mjomba, sio muda kumbembeleza tena huyo. Atofia ndani. Mjomba, mbona unashindwa? Ngoja basi.